Langa, mambo vipi?
Poa poa.
Mzuka mzee wangu.
Mzuka.
Umependeza kinoma.
Yeah.
Nimekuona kwenye tumewasha na Tigo hapo Wasafi.
Wasafi TV.
Wasafi TV.
Yeah.
Bwana leo ngoja kumwangalia nani pia kwenye performance?
Hapa nimekuja kumwangalia Zuchu.
Ah, kwa nini Zuchu sasa? Kwa nini Zuchu?
Zuchu nakubali sana.
Wa, twende.
Umetumia muda mrefu sana kusafiri kutoka mkoa mpaka hapa. Kitu gani kimekuinspire sana mpaka kuingia mkoani Dar es Salaam?
Wasafi TV.
Alafu tumeona picha yako kwenye mji wa Kariakoo pale.
Wasafi TV.
Wasafi.
Yeah.
Ni Wasafi, Wasafi.
Wasafi TV.
Oh, kitu gani kuja kumfikiria sana? Kitu gani unamkubali sana kwenye Wasafi?
Kila wakubali.
Wote.
Kila kitu.
Unahisi kwa nini mademu wengi wanaikubali sana clip zako zina trend sana kwenye mitandao hasa kwa mademu?
Na nyota.
Una nyota gani?
Mapenzi.
Ah, hebu tuambie una nyota gani ya mapenzi? How? Kivipi mzee wangu?
Mapenzi ya nyota ya mapenzi.
Angalia huko, angalia huko Chiku Mbalanga, angalia huko eh.
Angalia huko, angalia huko.
Jibu, angalia huko. Fafanua joto hilo la mapenzi.
Kama wewe
Mapenzi, nyota
Nyota gani hiyo?
tunataka kufahamu sasa nyota gani anaimba Diamond au?
ya mapenzi. Haya. Diamond Platnumz
Kafanyaje Diamond Platnumz?
ndo maisha andaye.
Ndoa lini na Zuchu?
Ndo kesho.
Umekabidhiwa na Diamond Platnumz, tunasubiria ndoa ni lini?
Kesho kutwa sikia harusi yangu.
Unatamani afike nani kwenye ndoa yako?
Wewe na nani?
Wadazi.
Chiku Mbalanga, life limebadilika ghafla, sasa hivi umekuwa mtu wa mitipuyo nini, alafu walinzi kama wote. Nini ambacho kimetokea katika maisha yako Chiku mzee baba?
Meneja yangu ndo alionifanya niwe hivi.
Meneja yako yuko wapi hapa?
Yako na
Yublet
Meneja yako yuko wapi hapa?
yupo kule.
Ana perform na yeye nini?
Hamna, yani kupiga tu picha.
Ah.
unahisi kwa nini umekuwa superstar sana kwa sasa hivi? Na ukiangalia kwamba watu wanakuchukuliaje?
Wananikubali, mimi ndo superstar wa Tunduma
Wewe superstar, yani kwa nini umekuwa superstar? Kwa nini unahisi umejizolea umaarufu mkubwa sana? Kwa sababu gani labda?
na nyota
Yaani umeng'ang'ania nyota tu.
na mapenzi.
Vipi mastaa wengi sasa hivi wanapata madili nini? Kwako vipi mpaka sasa hivi? Mikataba inakuwaje hiyo?
Kesho yako vizuri. Yako vizuri sana. Tuko safi.
Bwana nimesikia meneja yake yupo karibu hapa. Meneja, karibu bwana mzee wangu.
Lwanga Kambi inakuwaje?
Itakuwaje mzee?
Fresh kama kawa bwana. Fresh kama kawa.
Gharama gani zinatumika kumbrand Chiku? Maana sasa hivi tumeona mitupio si mchezo mzee baba.
Hayo ni mambo ya siri ya kambi. Unajua huyu ni mtu ambaye ana sponsor. Umeshaelewa? Ni kama manager nashukuru Mungu kwa saizi tumepata masponsor wengi sana. Kwa Mungu anasaidia sana mpaka tunafika mpaka leo.
Wanasema mnaweza mkatumia watu kama hao kwa ajili ya kujinufaisha nyinyi tu.
Hapa kwa sababu kuna familia yake ambayo kaka yake, ndugu wake wote wako hapa.
Watu chukulia Kalanga kama mtu ambaye akili zake hazijakaa sawa. Wewe unamzungumziaje huyo mwamba? Anajielewa kabisa.
Tunasema wana saikolojia wanajua hili swala. Ni kwamba akili anayo. Hapa anajua kwamba hili ni jema ubaya. Anajua hapa nifanyeje, nichukue hatua gani. Hilo analifahamu.
Hivi page official ya Chikubalanga ni ipi?
Ukiwa kama meneja,
Maana tumeona page ziko nyingi sana na kuna page inaonyesha kwamba Chikubalanga ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize. Unaifahamu hiyo page?
Hapana, kwa sababu Chiku Mbalanga ana fan page nyingi sana. Ushaelewa? Ila page yake official siku ya leo imetimiza 77K siku ya leo. Ina pointi moja usiku wa leo. Usiku wa leo nimeona kama imeingia pointi moja.
Umesema una saikolojia, unajua anaweza kujua kipi kizuri kipi kibaya. Kwa jumla labda nini ambacho kilimwathiri labda, maana anaonekana si kama mtu wa kawaida hivi.
Hapana, mimi si kama mimi tumefuatilia kwa ndugu, inaonekana ni tatizo ambalo alizaliwa nalo. Ni kitu kidogo sana ambacho kimekosekana kwake. Ila anaweza kujua kwamba hapa niko sehemu fulani, natakiwa nifanyeje, ila kuna kitu ambacho kimekosekana kidogo sana kwake. Yeah.
Ukiwa kama meneja, watu wamekuwa wengi sana wanakuja afu wanapotea. Nyinyi mna mipango gani thubutu kwa mwaka 2021 kuhakikisha jamaa anakuwa endelevu, anakuwa on top kama watu wengine, tuseme kama kina Diamond?
Swala ambalo inafanya mpaka watu wanapotea ni management yenyewe. Ushaelewa?
Nyinyi kama nyinyi mmejipangaje?
Sisi tumejipanga, tuko vizuri. Na sidhani kama hii itapotea, sidhani.
Huyu jamaa anasimama kama nani?
Sidhani hakika.
Stand up comedy, kama comedian, kama nani? Kuna category yeye kwenye category gani sana?
Huyu sio comedian, ni mburudishaji yeye.
Ni nani?
Nasema mburudishaji.
Ni nani?
Yaani ni ile automatically burudishaji, yani anaburudishaji ya.
Mburudishaji.
Sio official.
Yeye anakuja kupitia appearance.
Na yeah, ni kama special appearance tu yeye. Ndio maana anaitwa sehemu nyingi, anakuwa kama special.
Ndio maana unaona kwenye harusi nini hizi.
Yes, na anaitwa kwa special appearance. Sio mchekeshi.
Ili kumpata huyo mwamba hivi labda kwenye tukio lako na kwa gharama kivipi?
Kuna package tofauti tofauti. Inategemeana unamhitaji kwa muda gani, inategemeana ni sehemu gani.
Unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Kama kwenye show leo kaja hapa, package gani ambayo mmelipa na Wasafi?
Hamna, siseme uongo.
Kwa leo
Bwana Chikwe, wewe tunakufahamu ni Yanga, bado mchezaji wako unamkubali ni TP Mazembe?
Kama management.
TP Mazembe. Ndio namkubali, niko na bouncer wangu hapa.
Baba Bouncer yuko wapi? Bouncer sogea tukuone Bouncer.
Bouncer wangu huyo hapa.
Anakulinda nini sasa?
Huyo ndo bouncer wangu.
Nini ambacho anakulinda je?
Wana bodyguard wangu anayenilinda boss.
Ha?
Anayenilinda.
Anakulinda nini? Unaona kitu gani cha kulindwa?
Mimi ni boss.
Bosi.
Ni Wasafi TV.
Wewe ni bosi wa Wasafi TV?
Yeah.
Lakini imekuwa mapema sana kuwa na bodyguard, ni kuwatishia watu amani kwamba amefunga kiasi hicho kumiliki bodyguard kweli.
Nakubali.